Ebana, zimebaki siku chache kuelekea mechi ya kukata na shoka, mechi ya michuano ya AFL kwa maana ya African Football League, mechi ambayo inasubiriwa na si wa Tanzania tu bali ni dunia kwa jumla, kwa sababu michuano hii ya AFL inakuja kufanyika mara ya kwanza nchini Tanzania. Yote kwa yote ni kwamba leo nimekusogezea ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao wanakwenda kuumana na vigogo wa soka barani Afrika Al Ahly mnamo tarehe 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Sasa kuelekea mtanange wa kukata na shuka kati ya Simba na Al Ahly, wekundu wa Msimbazi tayari wametambulisha jezi rasmi ambazo zinakwenda kutumika kwenye michuano ya African Football League ambayo wanakwenda kufungua tarehe 20 dimbani kwa Mkapa, Dar es Salaam. Simba wametambulisha uzi wenye rangi nyekundu pamoja na nyeupe kama uzi rasmi ambao sasa mashabiki wa Simba inabidi waanze kuchangamkia kununua. Nikwambie tu kwamba tayari hamasa imekwisha kuanza kwa ajili ya mchezo huo ambao ni wa kihistoria, ambao Simba wenyewe wamesema kwamba wanahitaji kuweza kupata ushindi ili kutengeneza mazingira mazuri ndani ya African Football League, na ni moja kati ya mechi ambayo itahudhuriwa na viongozi wengi wa soka Afrika na duniani kwa ujumla, kuanzia rais wa CAF, kuanzia rais wa FIFA vile vile, wote watakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa makini kweli kweli kwenye mchezo huo, lakini vile vile mashabiki wanahitajika kutoa sapoti ya kutosha kwenye mchezo huo ili tu Simba nao waweze kuandika rekodi ya kufanya vyema kwenye michuano ya African Football League ambayo ndio inachezwa kwa mara ya kwanza na Tanzania imechaguliwa kuwa eneo la ufunguzi. Kuna manufaa mbalimbali nje ya mchezo wenyewe ikiwemo wafanyabiashara watafanya sana biashara siku hiyo naamini pale Dar es Salaam Tanzania, lakini vile vile hata CAF wenyewe wataongeza uzingativu kwenye soka la Tanzania, na binafsi naamini kwamba mashabiki wa Simba, wadau wa soka nchini Tanzania hawatowaangusha CAF na FIFA kwa kuamini Tanzania kama nchi ya kuja kufanyia mechi ya ufunguzi.